Yo, yo, I go by the name Laser mazee.
Baja J.
So, si tuna pamoja kama group tunajiita Waya Boys, si ni wasanii kutoka 037 Kakamega. So, nilikuwa nataka Wakenya wanisaidie juu tuko hapa na burning issue. Kuna msanii anaitwa X-Ray. Huyu msee tulisikia anakuja kuperform most na mimi ni mwanafunzi most, but part time nafanya kazi ya kinyozi. So, nikabonga na boys wangu nikamwambia tujaribu ku reach out huyu msee juu yeye ni brand kubwa, tukifanya naye ngoma anaweza tutoa level 2 akatuweka level ingine. So after msee ameperform kutoka stage tukamfuata, tukamwambia bro, tunataka tusaidie tutoke level 2 tuende level ingine. Hatukwenda pale atusaidie juu yeye si UNICEF. You pia yeye anafaa survive, inafaa lipe rent, inafaa kule, kuna watu wanamtegemea nini nini hivyo. Unaelewa majukumu ya msee, una get? So huyu jamaa akatuambia mimi kuwekea msee huko ngoma ama kufanya collab na msee, I only charge 150K. You can imagine msee kuambia 150K na hii time ya COVID venye ndo mingi. Juu sahii hata sahii hata tuseme sahii hakuna hiyo do, una get? Nikamwambia msee, bro, jaribu at least kushusha ya hiyo price kidogo tufike bei, tufanye track ukatutoe level 2 kwa tuende level ingine. Huyu msee akatuambia the least amount anaweza charge kwa wase kama sisi ni 100K. Na mimi mzee alikuwa amenitumia 70K nilipe school fees. Kwa hii 70K nikasema anyway ni sawa, nikabonga na boys wangu nikamwambia mimi naweza raise 50K. Hata sikuwa nimemwambia ati wewe mzee amenitumia school fees ama nini. Nikamwambia tu kwa hiyo do hiyo mzee amesema 100K, mimi naweza fika 50K. Kama unaweza pata hiyo do ingine, fanye nini? Tupate huyo jamaa. Hatukuwa tunajua tunapata huyo jamaa do atutoke. Unaweza imagine bana. So after sisi tumepata huyo jamaa hii do bana. Huyo jamaa bana ametublock bana, ashiki simu zetu bana. Ai bana, hii huwezi bana.
So venye nimewashow bana, mimi ni Baja J. Venye huyu msanii aliniambia kona 50K bana, venye tunawakasa group, hakuna venye angecooperate peke yake. Ikabidi pia mimi ni access boss kwa kinyozi, si ni kinyozi, part job yetu kinyozi. Mimi nikabonga na boss akanipiga 50K, juu mimi ni trustee job. Ikakuwa mimi nitarudisha hiyo dogo dogo, unaona.
Bana kiti huwezi bana.
So Wakenya mtusaidie bana, tukaekea pesa tukaenda studio.
Chiki chiki bana, huyu mzee ndio wetu tuko naye studio bana. Hii huwezi bana. Acha tupatie do yetu bana. Huwezi chukulia advantage ya mzee wako chini unamtoka do yake bana.
Hapo ni tukiwa studio na X-Ray, tukishampatia do akeka verse. Sasa huyu jamaa shiki simu zetu. Shiki simu zetu, kitu imekuwa painful sana. Wakenya mtusaidie mazee, kitu ni noma jo. So ikabidi sasa tumekuwa desperate, tutafanya nini? Hakuna venye tunaweza access hii story, unaona. Ikabidi tumekutana na mseta hapa hivi, ni beshte yetu tunamjua poa, na kwa anaendanga naye akirudi huwa tunamnyoa kwa kinyozi hapa. Akatuambia anajuana na Shiti. Akapiga Shiti simu tukiwa hapo, DJ Shiti akashika simu tukasikia sauti yake, akasema atatusaidia hii story. Unaona? Atatusaidia story. Sisi tukaambiwa msee bana, hata video call huyu msee at least ndo tujue ni Shiti. Umejua tu kwa na trust sasa hiyo time. Aka video call bana, tukaona Shiti. Akashiti akasema tumbai hata mafuta ya gari. Siko, mafuta ya gari maybe ni do tu kidogo, maybe 3K 2K. Shiti akasema ataka 30,000. Akasema ataka 30,000, ikabidi mimi nime personally juu msee home amemess, amekula school fees nini, ikabidi nime travel Ocha, nikakutana na Mkoro bana. Mkoro ameuza miwa, nikabonga na yeye, unaona. Mkoro akaniambia hii do ndio kupeleka si shule hawezi nipea. Mimi nikambeg, nikamwambia Mkoro, mimi sijai kumesi, piga hii do kuna kitu aje naenda kufanyia tao. Akanipea 30,000 nikakuja tao. Tukatumia Shiti bana, ikaleta Steven Dende 30,000 tukamtumia do manze. Can imagine sasa hata Shiti ashiki simu zetu bana.
Bana, mimi hata wewe nilifukuzwa huko siwezi enda huko bana. Sasa turudishe do yetu bana.
Kitu imekuwa painful sisi kama Waya Boys bana, ndo tunang'ang'ana ku grow brand ipande bana, jamaa tudori bana, jamaa rudishe pesa zetu bana.